Hello, hello mabibi na mabwana, and of day anytime, kila sana dakika na kila sekunde unakuwa pamoja nasi ukifuatilia Chris TV kwa umakini zaidi. My name is Tiza the Gospel, Tiza the Mix, Tiza the Rap. Kwenye Instagram yangu natumia Tiza the Mix, kwenye WhatsApp namba natumia namba hiyo ifuatayo, na kwenye Facebook page natumia Tiza the Mix period. Pia ukitaka kunifuatilia kwenye mitandao yote unaweza kunitandikia huko, tunaweza kuchat, tukapiga story kama kawaida. Alright, now mimi leo nakukaribisha kwa mara nyingine tena kwenye show, na nimepata nafasi nzuri tu ya kupiga story mbili tatu na mfalme ambaye anatingiza game ya Rumonge Flava na sio mwingine HB. Leo nipo naye. Nipo naye The Twins Band. Mambo vipi bro?
Safi sana.
Uko sawa?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Yanakuja.
Sema umewaka sana kaka. Karibu sana kwenye Chris TV.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje kwa hapo siku ya leo?
Nimeona tu matani mengi.
Okay. Safi sana. Okay, kwa milioni 5 zipo mezani. Upo tayari tukulete kipara, tukuweke kipara kwenye ndevu zako? Tuziondoe kabisa zisikuwepo tena.
Hata ulete gari imejaa pesa siwezi nikatoa ndevu zangu.
Kwa nini?
Kwa sababu hii sheria ya dini yangu mimi inajuzu. Yeah.
Na zipo hapo kwa nini sasa?
Zipo hapa, zipo kwenye kwa mwenye nazo.
Kwa nini umezifuga na kwa nini zipo hapa?
Mimi sijafuga kwa kuwa asili ya mwanaume ni ndevu.
Zipo hapo kwa sababu ya unakamilisha asilia.
Yeah.
Okay. Kwa wiki huwa zinakugharimu shilingi ngapi? Bei gani hizo ndevu zako?
Kwa wiki mimi nahisi kama nikinunua tu chupa langu moja tu napiga mwezi mzima. Napaka tu.
Yes. Sema zinanawiri sana.
Kuweka rutuba, kuweka rutuba ndevu.
Zina afya.
Kwani tumbo si linakula zenyewe zisili kwa nini?
Nakuelewa sasa. Okay, karibu sana sote, tumefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo. Lakini mimi kuna mambo fulani ambayo tunataka kuyafahamu kutoka kwako. Nataka nifahamu kwanza nini maana ya The Twins kwa Kiswahili?
Mapacha.
Mapacha. Okay, sisi tumekuzoea kuona mapacha mara nyingi sana wakiwa pamoja mara kwa mara, si ndio? Na kundi lako wewe linaitwa The Twins, si ndio? Lakini mara nyingi sana tukitoa video huwa tunakuona peke yako. Pacha wako yuko wapi?
Vizuri. Umeuliza swali nzuri sana tena lenye kuwa na fanaka nzuri ya kuweza kumwelewesha mtu na kaelewa.
Yes.
The Twins Band ilikuwa ni ya H Beka pamoja na The Way.
The Way.
Baada ya The Way kuwa amependa sanaa ya Kaole ya maigizo, akawa ameachana na The Twins Band, nikapambana na jina lile lile.
Okay.
Siwezi nikatupa jina ambao wafansi walishalizoea zaidi. Ikabidi niendeleze tu hivyo hivyo The Twins Band.
Band. Okay. Sasa haoni kama vile wewe hiyo ni tatizo kwa sababu uko peke yako afu kundi linaitwa The Twins na The Twins ni mapacha. Tunazoea kuona mapacha wakiwa pamoja mara kwa mara wakishirikiana.
Nikihisi kama mtu mmoja anaweza kashinda watu wawili, kwa sababu mtu mmoja anaweza akawa yuko na juhudi ya kufanya kitu kwa yeye mwenyewe zaidi ya wale watu wawili ambao unaweza ukachangia fikra na mtu fulani baadaye kusitokee maendeleo.
Yes. Yeah.
Huenda labda Mungu alitaka kuwa kutuweka hivyo, ndugu yangu apambane kwenye njia ya sanaa ya Kaole ya maigizo, mimi nipambane kwenye sanaa hii nyingine ya muziki.
Okay.
Hivyo.
Safi sana, haina noma. Sema kuna story ambazo zimetrend kwenye mitandao, ziko kimya kimya, sawa? Na mimi ni moja kati ya story ambazo zimenipita kwenye masikio yangu. Lakini nilikuwa sina uhakika kwa sababu nilisema kwamba tutakuuliza wewe wenyewe utakuwa na maamuzi ya mwisho au ukweli wote uko ndani yako. Sema kuna story ambazo zimetrend zikisema kwamba hawa madogo wa G-Star, no? Kuna ngoma yao ambayo uliwashirikisha lakini haijatoka mpaka sasa hivi, lakini imefikia hatua mpaka mmefikishana mpaka kwenye kutumiana maconvocation, kufungishana. Hizi stories ziko vipi kaka?
Walisemaga Waswahili, ukiwa unakunya asili ya watu wakiwa wanapita ikalia, wasijui pale unafanya nini, wajue tu umekaa.
Yes.
Kwa hiyo hicho hapo kishapita na mambo yake yamekwisha.
Kwani ilikuwa imetokea nini kaka?
Hakuna, hiyo nabaki siri na nafsi yangu.
Why kwani hutaki kuzungumzia hapa? Lakini mpaka mmefikia hatua mpaka mnafikishana kisa hichi kitu kiko serious sana.
Haiwezekani.
Kiko serious.
Ni kweli ilifikia hatua?
Mimi sikufichi wewe wala sijifichi mimi, bali Mungu mwenyewe ndo anajua.
Yes. Ndio anajua.
Kama mimi nilifikia kufikia hilo, Mungu ndo anajua. Kwa hiyo mimi siwezi nikajalisha eti kwamba watu ambao wanaosema sijui H BEKAH amemkatia convocation fulani, sijui amemkatia summons fulani. Kwangu mimi hilo alinisumbue.
Lakini kuna ngoma, lakini ni ngoma ambayo mlitoa pamoja, hii ngoma ya Buku.
Watu wakisema wametaka waseme tu.
Ilikuwa
Hakuna bifu hata moja ambayo iko ndani ya nyimbo yangu, hamna kitu.
Lakini ni kweli mlikuwa mliimba pamoja na wadogo.
Mimi nilimba na Dogo ambaye yuko ndani ya hiyo G-Star.
Mliimba wote, waliimba wote.
Hapa kuimba, palimba mtu mmoja, pa kuimba wote. Palimba mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Ndani ya hao watu kulitokea ufarakano, kitu kikatoka hivyo.
Na kawaida wale wadogo G-Star mkataba wao uko hivi. Yaani ukifanya featuring na wote, yani hauwezi ukafanya featuring na umoja, yani lazima ufanye wote. Sasa wewe ilikuwaje mpaka ukafanya na mmoja?
Je, ninapokuja kwako wewe kwenye bendi lako wewe ninakujuza, bwana mimi nataka nifanye kazi na wewe. Nyimbo ambayo ninayotengeneza inatakiwa upatikane wewe sauti lako. Hujanijuza jinsi ulivyokaa wewe kwenye bendi lako. Umekubali kiulaini, haya twende tukafanye kazi. Imefikia tumeenda kufanya kazi, baadaye imefikia baadaye kwenye video ndio uje niletee vipengele vya wewe na ndugu yako nini ya kwenda na kurudi. Nitakuelewa?
Yaani lakini wakati kabisa unaenda kumuomba hakukwambia kama mkataba wetu.
Hajaniambia hicho kitu, hakuja kuniambia baada ya sisi kutaka kutengeneza video.
Oh. Sasa tatizo sasa mpaka mnafikia kwenye kufungishana, kutumiana maconvocation. Tatizo liko wapi?
Nimerudi tena kusema mimi sikufichi wewe, sijifichi mimi, wala simfichi Mungu. Limisha kwisha, ficha kombe, mwanaharamu apite.
Hapi. Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye ile video baada ya sasa ya hapo ule dogo alirudi alikubali kushuti pale au ilikuwaje?
Wala itowezekana kwa sababu kulitokea ukosefu wa nidhamu. Nimeona tu bora itoke tu hivyo hivyo. Yeah.
Lakini sauti yake iko pale. Itakuwaje sasa?
Ipo sauti yake ipo kama kawaida, na laiti kama angetaka eti sauti yake ifutwe ingefutwa, lakini japokuwa ndo imeshabidi hivyo, mimi ndo nimeomba kwa sababu nilitaka atoe sauti na aweze kuonekana kwa juhudi yangu mimi ya pesa yangu.
Yeah.
Hakuna tano wala kumi ambayo aliyotoa yeye kuanzia kwenye audio hadi video. Ni yeye kuleta sura yake tu, lakini nimeona kama sio mbaya.
Yeah. Lakini sasa kakaangu, kutokana na malipo ilikuweje sasa? Kwa sababu mtu kaenda kufanya featuring lazima kitu ya malipo. Hamkuzungumza namna ya kulipana?
Hakuniomba senti hata moja, nisimsemee uongo yule mtoto wa kiume.
Yaani pesa yote ni uligharimu wewe.
Pesa ya audio video ni mimi mwenyewe.
Wewe peke yako.
Yeah.
Okay. Yeye alifika tu kama vile tu amealikwa akafika.
Amekuja kwa maongezi ambayo tuliongea kumwambia Dogo kuna kazi ambayo nataka tufanye hivi na hivi. Dogo akanielewa, tukaingia studio tukafanya. Na Birson pia na yeye akaingia, nikamchukua nikamwambia hii nafasi inatakiwa wewe uweke kwa sababu ya sauti lako.
Yes. Yes.
Akaja Birson na yeye akaingiza kama kawaida.
Nakuelewa sasa. Haya, haina noma. Sema watu tulikuwa na mautata utata mwingi sana, kumbe mambo yako vizuri tu.
Asili tu ya uswazi, wakisikia ka kitu lazima waende wanakipelekea juu.
Yeah. Safi sana, haina noma. Nini utamfanya mtu ukimsikia, ukimfumania anazungumza kwamba akiwa anazungumza mbele za watu kusema kwamba H BEKAH roho yake ni fupi sana, huwa achelewi kabisa kumwekea beef rafiki yake?
Kwangu mimi peace tu. Nahisi tu kama anazidisha tu juhudi yangu, kwa maana yule ambaye alikuwa amfahamu H BEKAH kwa hilo atamfahamu. Yeah.
Kwa hiyo haina shida.
Kwangu mimi it's okay.
Haumii ukiwa unasema vibaya.
Mimi sinaga vitu vya kuumia, bali tunatakaga heshima.
Yeah. Yes.
Hicho tu.
Kwa hiyo mtu ukimfumania mtu amekuvunjia heshima mbele za watu, amekusema vibaya au haupo. Ukija kujua kwamba huyu mtu amenisema vibaya nini?
Nitamuitisha kiheshima, nimuulize kinachotembea mtandaoni ni kitu gani, ili aweze kukidhi mahitaji ya kile ambacho alichokiongea na ambacho nilichokisikia.
Yeah. Okay.
Nikiona kama ni kweli, namwambia heshima iwepo, usirejei kurudia tena kosa lilo lifanya.
Yes. Unamuonya kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Lakini akirudi tena
Tumeshasikia kama ni hatua ambayo ametaka kutaka sasa kutukana.
kwa hiyo hawezi
Kwa hiyo mimi sina nguvu ya kuweza kupigana, mimi nitaenda kwenye haki ya mziki, hati miliki yetu ndio tutafanya kazi.
Nakuelewa sana.
Yeah.
Kazi ya muziki kwako inakuingizia kiasi gani? Asilimia ngapi kwa mia?
Kadiri na ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alionipangia kwa mimi kupata kwenye njia ya kuwekeza kwenye mziki, Ndio yenyewe narizika nayo.
Nje na muziki ni kazi nyingine ipi ambayo inakuingizia?
Ni nyingi tu.
Ambazo ni?
Kazi zote unazozijua wewe, wewe nipe tu mimi nitafanya. Yeah.
Nakuelewa ndugu yangu. Haudharau kazi.
Mimi walikwambia mdharau kazi hufa maskini.
Maskini, nakuelewa.
Sasa mimi nipo pote pote. Ya, mimi ukinipeleka kokote kunayeneza kitu cha kuweka mkono wangu kinywani na wanangu. Hiyo ina mushkili kabisa.
Sasa H-Beka, wewe ni msanii wa zamani sana, wewe ni kongwe sana kwenye industry ya game ya Remix Flavors, ndio? Lakini mimi nataka nifahamu, sijawahi kumuona H-Beka anashiriki tuzo za Izere Award. Sababu ni nini kaka?
Kwanza long time niliongea kwenye interview ambayo ilishuti wa vijana wengine wenzenu. Niliongea kusema kwamba mimi kama mimi H Beka siwezi nikaenda kwenye Izere Award.
Why? Kwa nini?
Kwa sababu kule wanachukua watoto wadogo zetu. Sasa mtu kama mimi H Beka niende kapinzane na watoto ambao wameanza juzi juzi, ukosefu wa adabu.
Yeah, haiko sawa. Wow.
Yeah.
Okay, nakuelewa sana. Lakini thamani ile tuzo ina thamani sana kaka.
Kwa yoyote ambaye anayechukua tunzo, maendeleo yake yapi?
Hatuyaoni kabisa. Okay, safi, haina noma.
Sasa nitapokuwa mimi nimekwenda, nitakuwa nimebadilisha kitu gani? Aidha nitakuwa nimeongeza kitu gani nikichukua hiyo award?
Sema hatumuonagi H Beka kwenye maafishi amealikwa kwenye show kuperform. Ni kwa nini?
Wanajua heshima yangu, kwa sababu hakuna mtu atanijia tu ghafla ghafla tu eti oh, H Beka tumekuweka kwenye agenda, kwenye cover ili uweze kwenda kuperform kwenye show yangu fulani.
Okay.
Hapana.
Ili ukubali wewe. Sawa, ili ukubali uende kuperform kwenye show ya mtu ambaye amekualika wewe. Kwanza unatakiwa azingatie vigezo gani?
Vigezo vyangu vyenyewe ambavyo kila siku naviongeleaga kwenye mtandao.
Ambavyo ni
Anifikie, anijuze kwa heshima. Atakapokuwa amefika nimweleze 1 2 3 4 5 kinachotakiwa ni hichi.
Na hiki
Nende nikakufanyia utendakazi wako ambao unauhitaji na mimi unielezee kile ambacho ninachokihitaji.
nakuelewa sasa.
Hivyo.
Sema kuna competition ambayo imefanyika Bujumbura na kila msanii wa mkoa, sawa, anatakiwa afike pale kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wao. Hiyo ni mashindano ambayo inafanyika katika mji wa Bujumbura, katika jiji la Bujumbura, ili kila ya kwa ajili ya wasanii wa kutoka katika mikoa mbalimbali ya Burundi, sawa. Sasa imefikia kwako, wamekuomba wewe ushauri, H Beka, wewe ni kongwe, so tunaomba ushauri. Ni msanii gani ambaye unahisi kwamba unaweza kumruhusu yeye aende kutuwakilisha huko kaka?
Kwa Rumonge ambaye anaweza akaenda kule ni mimi H Beka.
Yeah. Na kaka wewe.
Yeah.
Why? Kwa nini sio mwingine ni wewe kaka?
Simple msanii.
Yes.
Na ninajiamini kwa kile ambacho ninachokifanya. Kwa nini nimchukue mwingine na wakati mimi nafasi ile ninaiweza?
Ushindi utatuletea nao kaka.
Lazima nikufikishie nao kwa Kibembe, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa lugha yote mimi nitakuchukulia tu kama kawaida.
Chukua nyingine. Nakuelewa kaka. Nakuelewa sana. Kwa hiyo nikisema nikupe wewe tuzo umpatie msanii bora wa hapa Rumonge, inaweza kaenda kwa mwingine kweli?
Chukua nyingine. Tunzo nikiwa kwenye watu ambao wanao, yani tuseme maujaji, lazima nitampa yule ambaye aliyofanya vizuri.
Ambaye ni kwa sasa
Kwa sasa kwa wasanii wangapi? Kwa maana Rumonge tupo na wasanii wengi sana chipukizi.
ambao unaona kwamba wewe wanafanya vizuri katika mwaka huu.
Wa kwanza ambao unafahamu,
FNG anafanya vizuri.
wa kwanza, wa pili,
Fabitozo anafanya vizuri pia.
wa tatu, wa nne.
4G anafanya vizuri na yeye. Kaka ni wengi. Tutakesha hapa.
Kwa hiyo ndio nataka unijuze ni nani ambao wewe unaoona.
Mimi hiyo tuzo nimekupa sasa wewe, wewe umpatie.
Nipe tuzo nikuchagulie ambaye. Nipe kombe hilo nimpe ambaye mimi ninamuona ambaye anafaa. Nipe.
Ni vitu gani ambao wadogo zako wanakuboa sana kaka?
Mimi hamna hata mdogo mmoja ananiboa, bali tu mimi nataka heshima. H Beka ni mtu wa heshima.
Yeah.
Kama jinsi ninavyompa mkubwa kwa mdogo, na mimi heshima yangu ndo naitaka.
Hivi ni aibu gani ambayo haupendi kabisa ufanyiwe mbele za watu?
Aibu, aibu. Jamani. Miaka hii hamna tena mambo ya kuwekeana aibu, hata kuku hazipigani. Sawa mdogo wangu.
Nakuelewa. Nakuelewa kaka.
Yeah. Yaani kote penye utatembea, utatembea miaka miwili mitatu huoni hata kuku penye zinafanya hivi. Sasa aibu gani ambayo mimi nitakupa wewe, aiza wewe kunipa mie na kutukana mpaka wewe kuja unipa aibu?
Kaka sema leo umeniwasha sana. Okay, safi, haina shida. Basi tunashukuru sana kwa muda wako ambao tumekuja kwako.
Yeah.
So tumeshukuru kwa kuwa tumepiga story, kuna mambo fulani ambayo umetujuza, tulikuwa tuyafahamu. Sema mimi ndio nimefungua hii show, lakini wewe nitakupatia offer unifungie hii show.
No.
Okay? Sema nitakupatia ka exercise fulani ambacho utatumia kwa ajili ya kunifungia hii show, si ndio? Sema wewe ni star, ni mkubwa sana, unafanya vizuri sana, si ndio? Okay, basi mimi nitakupatia hii challenge, sawa? Hii challenge ni wewe utakayo perform hapa kwenye hii stage kwa ajili ya kunifungia hii show yangu. Sema kuna mwana fulani ambaye amekusumbua kwa muda mrefu, nazungumzia mwanamke, sawa? Sema umemfagilia kwa muda wa kutosha, umemwelewa, lakini yeye bado hajakuelewa. Umemfuata turi ya kwanza, umemwaga voko pale, amekwambia no. Turi ya pili umemfuata, amekwambia pia no. Kwa mara ya tatu sasa nataka nione jinsi utakavyomfuata kwa hiyo kumshawishi, lakini utatumia melody.
Kwa mimi kama mimi, kwa gisi nilivyo mimi nafsi yangu, kwanza nimeanzia chekechea mpaka nimefikia hivi, sijawaiaga vitu vya kuweza kurubuni mtu maishani mwangu.
Okay?
Sawa eh? Mimi nilikuwa nikipenda wangu mmoja ambaye yuko ndani ya nafsi yangu na ninaoa.
Wow.
Kwa hiyo ma challenge ya kusema eti sijui nende nikamlagai mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, hicho kitu kwangu.
Haiwezekani. Lakini sasa ndio nataka nione sasa voko zako hapa.
Voko kwani namtongoza nani? Niletee mwanamke ambaye yuko umemsema mimi nimtongoze.
Mimi nachotaka hapo nifungie show. Nataka nisikie jinsi utakavyoimba.
Asili ya mtu kufunga show, sawa, kufunga show kunaendana na kitu fulani, vigezo ambacho unachotaka kukifikia.
Yes.
Iko niletee mtoto wa kike alafu mimi nikufungia hiyo show.
Sema. Okay, mimi ndio mtoto wa kike. Nimefika.
Nionyeshe maziwa yako.
Nimefika hapa sasa.
Nionyeshe matiti. Wewe si mtoto wa kike. Nionyeshe matiti.
HBK, hii show unatakiwa uifunge wewe ndugu yangu.
Si ndio tunataka tufunge?
Hapo hauna cha kujidai kaka.
Wazee, mimi nipo kwenye kipindi H Beka huyu. Yeah. Usikose kucomment, usikose kucomment na subscribers usikose kuziweka alama.
Sema kaka.
Usikose kuiweka. Niko na mzee. Amenichemsha ubongo na mimi namchemsha kidogo.
Sema kaka hapo hii show.
Amesema kwamba yeye ni mtoto wa kike. Sasa namuonesha hivi, anaoneshe nyonyo ziko wapi? Lete maneno.
HBK hapo unatakiwa uimbe kaka. Hapo hauna cha kujitetea kweli. Hapo unatakiwa uimbe. Nataka nione mashairi yako.
Sasa nitaimba aje? Eti kaka ambao unaniona, nitaimba nini wakati sioni kitu ambacho natakiwa kukimbia? Tunda hilo liko wapi? Matunda yetu yako wapi?
Basi sawa, nakupatia ofa ya mwisho, si ndio? Sema hii hao mafans ambao wanakuangalia hapa, wanapenda kukuangalia mara kwa mara, si ndio?
Naam.
Basi waambie basi wa subscribe, lakini kupitia melody. Wa subscribe tu na ku like, ku comment.
Mimi nishawaambia malize kila kitu.
Lakini nataka uweke melody sasa.
Nimeshawaambia na alama ya kengele.
Sema kaka amenichemsha sana leo. Asante na heshima zote kwa wewe tayari. Asante na heshima asante kwa wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris, alafu unakuwa na TV mwishoni. Nilikuwa na H Beka mfalme wa Reggae Flavor, right? Big show, na subscribe kupitia YouTube channel yetu, una subscribe pia, una comment, una like, unatoa comment. Thank you director Dula behind camera. Bro, endelea kuwapiga sana, piga lock like nobody's business. Thank you.